Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil fatira samawati wal ard alima alghaibi washahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun fahdini lima ikhtulifa fihi min alhaqi biidhnik innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Dua hii siku hii ya Ijumaa leo nataka tushirikiane katika dua hii, na inshallah Mwenyezi Mungu aijibu dua hii, kwa sababu dua hii ni dua kubwa, dua ya kuomba hidaya. Hidaya ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu, anayeongoza ni Mwenyezi Mungu, wala si binadamu. Ni Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa hidaya, mwongozo. Asema Allah katika hadithul Qudsi, kullukum dhalun, nyote waja wangu mmepotea, illa man hadaituh, isipokuwa yule kwamba nimemuongoza mimi, nimempa hidaya. Mwongozo na hidaya ndio kitu ambacho kwamba kitatuokoa sisi hapa duniani na haswa haswa kesho akhira. Ni Mwenyezi Mungu akuongoze ndio uwe salama. Nafikiri sisi tunajua imma Waislamu au si Waislamu, kila mmoja ana msimamo wake, kila mmoja ana activities zake ambazo kwamba anazifanya, lakini yataka uwe na hofu ya kwamba je, mimi ninachokifanya ni katika mwongozo wa Allah? Hivi Mungu ndivyo alivyopenda hivi? Mungu ninavyofanya ananiridhia? Hili ndilo jambo ambalo kwamba Muislamu yatakalimwashe daima kwenye moyo wake. Sasa basi, kumbe kama anayeongoza ni Mwenyezi Mungu, dua hii yataka Muislamu aikariri kila mara. Allahumma rabba Jibrail, Mola wa Jibril, wa Mikail, wa Israfil, malaika umewataja, Mola wa hawa malaika wakubwa, fatira samawati wal ardh, uliumba mbingu na ardhi, alim alghaibi washahada, mjuzi wa yaliyo ghaib na yanayoonekana. Anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, wewe ndiwe unayehukumu kati ya waja wako katika mambo ambayo kwamba wanatofautiana, hizi ikhtilafu zetu. Sasa Mtume asema fahdini lilhaqi, fahdini limakhtalafa fihi, niongoze katika yale mambo waliotofautiana watu, min alhaqi, uniongoze katika haki, biidhnik, kwa idhini yako, innaka tahdi man tashau ila sirati mustaqim, wewe ndio unaongoza katika njia iliyonyoka. Kwa hivyo inamaanisha hapa siku ya Kiyama, ambapo kwamba ni siku ya malipo, kutakuwa na baadhi ya waja ambao wewe unawafikiria ni katika watu waongofu, ni katika vielelezo, kudwa hapa duniani watu wanawafuata, lakini siku ya Kiyama utaenda kustajabu, ni watu Mwenyezi Mungu atawatenga, atawatenga na atawaadhibu na kuadhibu wao pamoja na wale ambao kwamba wamewafuata. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa katika mwongozo. Kwa hivyo tusighurike na kwamba mtu aheshimiwa, mtu yuwafuatwa. Je, yuko katika mwongozo? Na pia vile vile hii dua utakapoiomba, basi Mwenyezi Mungu atakuongoza, na wala usisite, usione haya ya kwamba umeomba dua hii, ile haki itakukuna kwenye moyo wako, haki itarudi kwenye moyo wako, ifate ile ambayo kwamba itadhihiri katika haki baada ya kuomba dua hii. Wala usiangalie kwamba watu wataniambia hivi, watu wataniambia hivi, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ni hidayah. Ndugu zangu Waislamu, ni Ijumaa, tuitikie dua hii inshallah. Mwenyezi Mungu atupe mwongozo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.